Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja kwamba namshukuru Mungu, kipindi kile naanza biashara mambo hayakuwa hot kama sasa hivi. Sikuwa na bango lalo wakataa, sikuwa na mdoli wa goldi, sikuwa na ile kurenovate biashara yako, yani uiweke namna fulani ya kuvutia, lakini nilianza. Nilifanya hivyo kwa sababu nilijua mwanzo wa kitu chochote haumaanishi ndio utaishia hivyo. Mwanzo ni mbegu. Unaanza na mbegu, alafu Mungu anakuza. Neno la Mungu linasema ampa mbegu mwenye kupanda. Ukiipanda hiyo mbegu, uhakika ni kwamba itaota. Watu wengi wamekuwa stuck ni kwamba lazima niwe na vitu fulani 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 ndo nianze kitu fulani. No, not really necessary. Kila mtu ana mwanzo wake. Usilazimishe mwanzo wako uwe kama mwanzo wa mtu fulani. Kuna watu wametoka kujifungua, wamepanda bodaboda na mabeseni yao, wameenda nyumbani, wamejipikia na wamelea watoto, na hao watoto wamekuwa watu kwenye jamii, hawakufanya baby shower. Kuna watu wamefanya harusi zile misa za asubuhi, na sasa hivi familia zao ni nzuri, ni kubwa. Ukisubiri uwe na kila kitu, hautokuja kuanza kitu chochote. So leo tusome neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Ayubu mstari wa nane, sura ya 8 mstari wa 7 inasema kwamba tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Only if kama ungeanza hicho kitu, mwisho wako ungeongezeka sana. Jinsi unavyozidi kusubiri ndo competition inazidi kuwa kubwa na mambo yanazidi kuwa magumu. Unaweza ukasema ngoja niwe na kila kitu ndo nioe, ngoja niwe na kila kitu ndo nianze biashara, nianze kitu fulani. Haikusaidii. As long as una mbegu, Mungu ndiye akuzae. Ataikuza biashara yako, atakuza familia yako, chochote ambacho Mungu amekupa. Most of the time ataanza kama mbegu. Alimpaka mafuta Daudi akiwa kijana mdogo sana, ila ilimchukua Daudi almost miaka 15 kuja kuwa nani? Mfalme. Hakupakwa mafuta leo, kesho akaenda kuwa mfalme. Things take time. Daudi ndo king ambaye ali reign mpaka mwisho bila kumdisappoint Mungu kwenye ufalme wake. Lakini wote waliokuja kurithi kiti cha Daudi hawakupitia training ya Daudi. No wonder almost every time walikuwa wanamdisappoint Mungu. Using'ang'anie kuwa na kila kitu ndo uanze. Kubali kuwa na humble beginning. Mungu akutrain ili upate matokeo ya kudumu. Amen.